Ni mtoto mzuri sana. Pale kama watu ambao wanamsimamia wamepata, kwa sababu ana heshima.
Ebana, ukubwa wa msanii Founder TZ kwa jina lake kamili ambaye ni Biamungu Lode. Sasa unajulikana kwamba dogo huyu tayari ashakuwa maarufu Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla na nchi zingine ambazo wanafuatilia mziki mzuri kwa hapa kwetu Tanzania. Sasa kuna baadhi ya wasanii ambao tayari wamekwisha onyesha mapenzi kwa Founder TZ, wapo akina Kontawa, akina Diamond, Rayvanny, Harmonize na wengine wengi ambao tayari wamekwisha vutiwa na huduma ya Founder TZ. Sasa tumeweza kufanya mahojiano na moja kati ya wasanii chipukizi ambao wamekwisha fanya kazi na Founder TZ ambaye ni So. So bwana, yeye amefunguka na amemsifia sana Founder kwamba ni mtu mwenye ni dogo mwenye adabu na heshima kubwa sana. Na So ameenda mbali zaidi akizungumzia jinsi gani ambavyo wameweza kufanya kazi ya pamoja ambayo imesimamiwa na management mbili, upande wa management ya Founder TZ na upande wa management ya So. Sasa So amezungumzia kwa jinsi ambavyo amemtazama Founder, amekaa naye studio, wamekaa wote, wamekula good time pamoja studio na jinsi ambavyo combination yao ilivyokuwa. So amezungumza vitu vingi sana so far. Amesema kwamba Founder ni mtu mwenye adabu sana, ni mtoto mzuri sana, amempenda, lakini ameenda mbali zaidi akisifia kwamba management ambayo wamempata au wanamsimamia Founder TZ basi ana heshima kubwa na wanamtreat katika adabu zote, yani wanamfundisha jinsi gani ya kubehave kwa watu wengine. Na mara nyingi mtazamaji, kama umekuwa ukifuatilia interview za Founder TZ ambazo amekuwa akifanyiwa na vyombo mbalimbali vya habari, amekuwa akionekana kwamba ni mpole nyakati zote. Sasa upole wake ambao yuko nao watu wamekuwa wakishangaa kwa nini Founder ni mpole kiasi hiki na kwa nini upole wake umekuwa ni wa kiwango kikubwa sana. Sasa ile ni haiba yake. Haiba ni muonekano au matendo ambayo mtu amekuwa akizoeleka kuyafanya kwa muonekano. Founder haiba yake ni upole na upole ndio jadi yake. Sasa So amemsifia sana Founder na pia ameelezea ni kwa jinsi gani connection ya kufanya kazi na Founder ilivyokuwa, ni kwamba management ya Founder TZ iliwacheki management ya So na kisha So akapewa taarifa kwamba bwana, kuna msanii amekuja hapa anaitwa Founder, ni dogo janja ambaye wanamfahamu of course kwa kipindi kile alikuwa tayari amekwisha fika kwenye zoni fulani hivi ambayo ya kutambulika. Sasa So bila kusita kabisa aka kunjua moyo wake. Mwisho wa siku basi baada ya kuweza kufungua moyo wake na roho yake, basi wakaweza kuingia studio na kufanya kazi na Founder. Na alisema kwamba hakuwa na iana kabisa kwa sababu alikuwa tayari anamkubali Founder TZ. Sasa So bwana amepita kwenye interview na Zone Media, na hapa na kuachia mtazamaji uweze kupata fursa ya kuweza kumtazama So kile ambacho amekizungumza.
Kwenye page yako ya IG siku chache zilizopita uliweza kuposti video huko na Founder Studio, mlikuwa mnaandaa ngoma. Tungependa kufahamu kile ambacho kimetokea.
Tulitengeneza ngoma, mtoto ana adabu. Founder ni mtoto mzuri sana. Pale kama watu ambao wanamsimamia wamepata, kwa sababu ana heshima.
Connection ya kufanya ngoma na Founder ilianzia wapi yani? Tupe mzizi wake.
Alimtafuta meneja yake. Meneja yake alimtafuta mtu ambaye ananisimamia mimi. I mean timu yangu alitafuta. Wakaja wakanipa taarifa, bana kuna meneja Founder ametucheki anataka tufanye kazi. Mimi nikafungua roho. Nikasema huyu mtoto mimi sina hiana, namkubali sana Founder.
Kwa hiyo ile ngoma ambayo umefanya ni ya Founder. Maana dogo yupo shule sasa hivi na ile ngoma inatarajiwa kuachia lini kwa ufahamu zako ambazo unaweza kufahamu?
Ile ngoma ni ya kwake. Ile ngoma ni ya kwake. Kwa hiyo akitaka kuachia lazima wanipigie simu.
Vile vile So amezungumzia kwamba ngoma na Founder muda wote inaweza kuachiwa kwa sababu ngoma hii sio ngoma yake na ni ngoma ya Founder TZ. Kwa hiyo yeye ni msanii tu, ameombwa pale kufanya collab na Founder, mwisho wa siku akakubali, na wimbo utakapokuwa tayari basi wakimcheki yeye kama So basi ataweza kuweka wazi hadharani kabisa kwamba wimbo huo unaitwaje na ameshiriki vipi, mwisho wa siku kuonyesha Watanzania kwamba So ametia mkono kwenye kipaji cha Founder TZ ambacho kinaonekana sasa hivi kinasumbua vichwa vya wasanii wengi sana. Of course dogo ana hiti, ana nyota, yani kama nyota basi imefika mahala pake. Na toka ameingia pale Ukaribu na kina Mondi, Babu Tale, anazidi kung'aa kabisa, nyota yake anazidi kuonekana kubwa siku zote kwa sababu ya kile ambacho Founder TZ amekuwa hadisappoint mashabiki zake siku zote. Bana, hii ni Zone Media. Kwa taarifa zijazo basi usisahau kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.